Leo tumeona wazi wazi, ukiwa ni mwanasiasa mwenye msimamo unaweza kutefuliwa saa yoyote.
Ndiyo matamshi ya Najib Balala siku moja tu baada ya kupeana usukani kwa waziri wa utalii mpya Dan Mwazo, na hii leo akafungua moyo wake kuhusiana na uhusiano wake na waziri mkuu,
Huyu bwana Raila Odinga ambapo sisi tumempatia hiyo cheo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ama sasa amekuwa ni waziri mkuu, anapotembea, anapojigamba, anachotekeleza amri ya serikali ni kwa sababu sisi ni shareholders wa hiko cheo.
huku akisema kwamba waziri mkuu Raila Odinga ni kiongozi asiyependa mashindano na kukosoa uongozi wake.
Na ukiona sisi waanzilishi wa chama na pia wale tumesimama naye 2007, karibu wote tumeanza kumkimbia huyu bwana, na atakayekufuata sasa ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ikiwa Musalia Mudavadi kweli anataka kuongoza nchi hii, na kuhakikishieni hawezi kuongoza kwa chama cha ODM. Lazima ahame, na akihama atafutwa kazi kama mimi mwenyewe.
Kulingana na viongozi wa Kiislamu hususan NAMLEF, wanadai kwamba mkataba wa makubaliano unaohakikisha kwamba wale wote wanaoshirikiana na waziri mkuu Raila Odinga ni sharti wapewe nafasi serikalini, huku kipengee hiki kikisisitiza haki na maelewano. Lakini leo kulingana na viongozi hawa walikuwa wamehadaiwa na waziri mkuu.
That there was a perception that Raila was a reformer. But the veneer of reforms has been lifted now. The true chemistry of this person has come out. And what does this chemistry speak of? It speaks of a power-hungry dictator who will stop at nothing for him to get power at the top level of this country.
Msimamo wa viongozi hawa ukiwa wazi, uungwaji mkono wetu Raila Odinga au sahau. Baadhi ya wabunge pia walitoa lalama zao.
The Prime Minister's position is now becoming unattainable, given the fact that he has abandoned many of his friends.
Naye Balala akachukua fursa hii kurudisha mkataba wa maelewano kwa viongozi wa dini, huku akisema kwamba hivi karibuni atapasua mbarika kuhusu chama atakachowania nacho kiti. Ni mchanganyiko wa hisia kutoka kwa aliyekuwa waziri wa utalii Najib Balala na baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu kuhusiana na uhusiano wao na waziri mkuu Raila Odinga. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.